Bwana kanena na Musa pia naye Haruni, wanene na wana wa Israeli. Wanyama hawa ndio wale wenye uhai mtakao wala juu ya nchi. Kila aliye na kwato katika miguu yake ilopasuka katikati, na mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaotumia. Wasionazo kwato wala wasiocheua, ndio najisi kwetu sisi tusiwale. Ngamia na wibari, sungura na nguruwe, tusiwale, ni agizo la Mungu. Katika hao wote walio ndani ya maji, mito, maziwa na hata bahari, wote wenye magamba pia nayo mapezi, tutakula hao walio safi. Wasiona mapezi wala nayo magamba, tusiwale wala kuwatumia. Kibwana, kambare, jodari na gogogo, tusiwale, ni agizo la Mungu. Wasiona mapezi wala nayo magamba, tusiwale wala kuwatumia. Kibwana, kambare, jodari na gogogo, tusiwale, ni agizo la Mungu. Kisha katika ndege, tai na furukome, bata, bundi, popo na koikoi, kunguru aina zake, kipanga aina zake, tusiwale, ni agizo la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yetu sisi. Tumenunuliwa kwa thamani iliyo kubwa, tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Turejee Edeni, mpango wa Mungu, tukitumia miche na nafaka, mboga mboga, matunda, ndivyo vyakula vyetu Mungu